Kwa majina naitwa Jumapili Duto Emmanuel. Furaha yangu leo nimepata wokovu, nimebatizwa na kuamini. Kabla sijabatizwa nilikuwa nasali dini ya moja ya warokole ilikuwa inaitwa Voshi. Inapatikana mkoa wa Mara, wilaya ya Butiama na kijiji cha Tarani. Mafundisho mengi nimeyafuatilia na muda niliokaa zaidi ya miaka 2 nilikuwa nikiyafuatilia. Nimeona kuna ukweli na imenibidi kuamini. Ushauri wangu kwa wale wote ambao hawajaamini, naomba Mungu awawie roho nyepesi wapate kuamini na kufata kwenye ukweli. Maana huko waliko kuna vitu wanaweza kuwa wanavifanya ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
Mimi ninaitwa Mchungaji Jafet Gideon, natokea mtaa wa Kamanga. Tumekuwepo kwenye makambi ya Kayenze na hapa tulikuwa kwenye eneo la ubatizo kwa ubatizo wa maji mengi kwa kuzamishwa majini. Huduma hii imefanywa na Mchungaji Jackson Mazemule, mchungaji mstaafu. Tunamshukuru sana Mungu kwa kambi la mwaka 2024 katika mtaa wa Kayenze. Limekuwa ni kambi lenye baraka, kambi ambalo watu wengi wamehamasika na ambao tayari wamebatizwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kambi hili zuri, na tunatamani hata wengine ambao wameendelea kutufuatilia kupitia makambi haya na hawajabatizwa wafanye uamuzi wabatizwe. Mungu akubariki. Asanteni sana kwa ajili ya huduma hii ya ubatizo katika makambi ya mwaka 2024 mtaa wa Kayenze.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Mbolela Emmanuel, ndiye mchungaji wa mtaa huu wa Kayenze. Leo katika hii wiki tunaelekea kukamilisha kambi la sehemu ya kwanza ambayo linatengenezwa na makanisa 9, na siku ya Jumapili tutaanza kambi jingine ambalo litakuwa na makanisa 4. Kwa namna ya pekee ninashukuru kwa wahudumu ambao wamekuwa katika kambi hili, wamefundisha neno la Mungu na haya ndiyo matokeo ya watu kulisikia neno la Mungu. Kwa siku ya leo tumebatiza watu 27, lakini pengine inaweza ikawa zaidi, maana hata kesho kuna wakati pia tutatoa wito na watu wataipokea sauti ya rehema ambayo inaitwa na Mungu waweze kumpokea kama mwokozi wa maisha yao. Aidha yote, nipende kuwashukuru washiriki kwa namna ambavyo wamejitoa kukambika na kuwa katika eneo la mkutano. Wamejifunza, wameonyesha ushirikiano mkubwa katika vipindi vyote katika makambi haya, na kimsingi kambi hili limekuwa ni kambi la mfano sana, na nategemea katika hii siku moja iliyobakia ya Jumamosi pengine tunaweza tukategemea mambo mengi ambayo Mungu anatamani ajitukuze kupitia kwake. Ninashukuru sana na Mungu awabariki sana. Je, umempokea Yesu Kristo kama mwokozi wako binafsi? Na je, unataka kuishi ukiwa na mahusiano naye yanayookoa?
Ndiyo naamini.
Basi namba 2. Je, unayakubali mafundisho ya Biblia kama yanavyoelezwa katika tamko la imani la msingi wa Kanisa Adventista wa Sabato na unaahidi kuishi kulingana na mafundisho kwa neema ya Mungu?
Ndiyo naamini.
Je, unataka kubatizwa kama udhihirisho wa hadharani wa imani yako kwa Kristo, kupokelewa katika ushirika wa Kanisa la Adventista wa Sabato na kulisaidia kanisa kwa kazi yake kama wakili mwaminifu kwa ushawishi wako, zaka na sadaka na maisha yako ya utumishi?
Ndiyo naamini.
Basi Mungu akubariki.
Asante.
Hivi viapo ambavyo umeapa ni umeapa kwa ajili ya Mungu, na kwa sababu hiyo uishi na kanisa lako itakuwa ni la Nungwe. Baada ya kufanya tukio hili zuri na ukumbusho huu mzuri, Mungu akutie nguvu na akubariki na uanze safari ya imani. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa sababu unatupenda sana. Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu unatupenda upeo. Mtumishi wako ameamua kukupokea wewe kwa njia ya ubatizo. Mungu wa mbinguni, jambo hili likakaze misuli katika imani yake, na hatimaye anapoanza imani hii, Mungu wa mbinguni ukamuongoze akasafiri salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neema yako yatosha, tukio hili likalete furaha, likalete tumaini na hatimaye baraka zako nyingi, na lile tangazo ulitangaza zamani ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa unayependezwa naye likatimilike katika maisha yake na siku zote za maisha yake. Neema yako yatosha, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwa jina langu la kuzaliwa na mama nilikuwa naitwa Medicine Ntobora Kabadi, lakini sasa hivi nimezaliwa na jina jingine ambalo naitwa Joshua Kabadi, Ntobora Kabadi. Yeah. Mwanzoni nilianza kusali hii kanisa lakini sikubahatika kubatizwa. Baadaye nikaachia, nikawa mtu wa mataifa. Ila kwa sasa nimeamua nimrudie Mwenyezi Mungu aweze kuniendesha na njia hii ili niwe pamoja naye. Naomba nibariki sana. Kitu kilichonifanya niamue kubatizwa ni matendo mengine naoona niliyoyafanya yamenichukiza, labda nimeona tu Mungu naye ameamua kunifanya ili nibatizwe ili nienende na mienendo ya kidini zaidi. Ninawashauri tu kwa ambao bado hawajabatizwa wajitahidi kubatizwa ili maovu wanayoyatenda waache, tuendane na matendo yanayomstahili Mwenyezi Mungu.
Tulikuwa tunaendesha huduma hapa katika maeneo ya custom. Hapa tumekuwa tunaendesha huduma ya wabatizwa. Tulibatiza watu 27, lakini kwa namna ya pekee tulipomaliza kufunga ndipo mtu mmoja akasema, ikiwa maji yako hapa mimi nachelewa nini kubatizwa? Na huyu ndugu yangu ambaye mwanzo aliitwa Medicine Nobola Kabadi, lakini kwa sasa amebadilisha jina, amekuwa Yoshua Nobola Kabadi, maana Yoshua inamaanisha Mungu anaokoa. Na kwa sababu hiyo jina hili amelipenda kwa sababu litamuongoza katika safari yake ya imani. Binafsi kama mchungaji ninashukuru kwa sababu tumepata kondoo mwingine katika safari hii ya imani. Ninachoomba ni Mungu aendelee kututia nguvu na amtie nguvu, tusafiri pamoja kuelekea Kanani ya mbinguni.